Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga kupitia viongozi wake wakiongozwa na Rais Engineer Hersi Said tayari wameshaanza kufanya mawindo kwa kutaka kupata zile saini za wachezaji wapya, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kukiunda kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa msimu mpya 2024 2025, ambapo ikumbukwe Yanga wana malengo makubwa hususan kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndiyo maana klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club mapema tu Engineer Hersi Said ameanza kuonekana katika nchi tofauti tofauti akisaka saini za wachezaji katika yale maeneo ambayo Yanga Sports Club wanakwenda kuyafanyia maboresho katika dirisha kubwa la usajili. Lakini ili Yanga Sports Club waweze kuwatangaza wachezaji wapya ama kufanya usajili wa wachezaji wapya, ni lazima kuna nyota ambao watakwenda kutemwa kwa sababu mbalimbali, ikiwamo kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, wengine kuto kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni lazima waondoke ili wachezaji wapya waweze kuingia katika kikosi cha Yanga. Na ikumbukwe kauli ya Engineer Hersi Said waliweza kusema kwamba hawawezi kuwa na wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni lazima kama mchezaji upo ndani ya klabu ya soka Yanga uwe unapata nafasi ya kucheza, ndio utaweza kupona katika panga zito ambalo Yanga wanakwenda kulipitisha msimu. Sasa kwa haraka haraka tayari kuna nyota wameshapewa go ahead kwamba watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ifikapo mwishoni mwa msimu kwa sababu mbalimbali. Wengine watakwenda kuuzwa, wengine watakwenda kuondoka kwa kumaliza mikataba yao, wengine watakwenda kutolewa kwa mikopo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaikubali klabu ya soka Yanga na unaamini kile ambacho Yanga wanakifanya, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Yani kiufupi Yanga ni klabu kubwa duniani ambayo ina mashabiki wengi duniani. Kwa hiyo tuambie katika comment section wewe ni mshabiki unayefuatilia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka Yanga, wengine wakiwa tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na hatua za usajili zimefikia patamu. Kwa hiyo muda wowote pindi tu dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa watakwenda kutangazwa. Tukienda kuanzia nyota wa kwanza ambaye anahusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga ni kiungo wa Singida Fountain Gate. Hapa tukienda kumuongelea Kelvin Kagoma, raia wa Tanzania. Huyu ni miongoni mwa viungo ambao wanacheza katika eneo la kiungo namba 6. Mchezaji huyu za ndani kabisa anatajwa kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kwa kile ambacho ameweza kukifanya akiwa na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Mchezaji huyu vile vile katika dirisha dogo la usajili ni miongoni mwa nyota ambao walitajwa kutaka kusajiliwa na klabu ya soka Yanga, lakini Singida wakawa bado wanamhitaji. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Zawadi Mauya katika squad ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo muda wowote kama deal itakwenda sawa, basi usajili ukifunguliwa, Kelvin Kagoma atatangazwa katika ile orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa pili kwa upande wa wazawa ni Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kutikisa kiberiti kwa kuugomea uongozi wa Simba kuweza kusaini kandarasi mpya. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ana ofa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba ameweza kuahidiwa kupewa mshahara mzuri na fedha nzuri ya usajili. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wanahusishwa kufanya mazungumzo na Kibu Dennis. Kama kila kitu kitakwenda ambavyo Yanga wamepanga, basi Kibu Dennis ataangukia ndani ya klabu ya soka Yanga. Lakini kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, akisaini kandarasi mpya Simba, basi mchezaji huyu ataenda kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini ndio hivyo, Yanga wanafuatilia kwa ukaribu zaidi situation ambayo iliyopo kati ya mchezaji huyu na viongozi wa wekundu wa Msimbazi, ambapo za ndani mchezaji huyu anataka zaidi ya milioni 500 kama fedha za usajili kwa miaka miwili, huku kwa upande mwingine Simba wanaonekana kutaka kumtimizia mahitaji yake, lakini kama kila kitu kitakwenda sawa watamtimizia. Ikishindikana, basi nyota huyu anawindwa vikali na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili mpaka sasa wazawa ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao wanahusishwa zaidi kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Nyota wa kwanza ambaye inasemekana tayari ameshasaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea Zimbabwe. Hapa tukienda kumwongelea Prince Mpumelelo Dube. So tunafahamu Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club, lakini mchezaji huyu aliweza kuvunja mkataba na Azam na kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba Prince Dube amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga na inasemekana kwamba kwa sasa anafanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka Yanga kimya kimya kwenda gym, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ndoto yake ilikuwa ni kuichezea Yanga Sports Club. Kwa hiyo Prince Dube za ndani kabisa ni mchezaji ambaye amekamilisha usajili na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo muda wote Dube atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Nyota wa pili wa kimataifa ambaye anatajwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji Chadrack Boka. Chadrack Boka ni fullback huyu wa kushoto ambaye anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala katika kikosi cha Yanga Sports Club. Chadrack Boka ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanaamini kwamba katika uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi na kushambulia kwa kasi sana. Na Chadrack Boka ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya FC Santi Lupopo ya pale nchini DR Congo, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kasi yake ya kukimbia na kuanzisha mashambulizi kwa kushambulia kisha anarudi kuja kusaidia kukaba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Chadrack Boka tayari ameshamalizana na vigogo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitokea FC Santi Lupopo ya pale nchini DR Congo. Kwa hiyo muda wote Yanga Sports Club atakwenda kumtambulisha fullback huyu ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Kule Kongo wanamuita rais wa maji au Marcelo wa DR Congo. Ni miongoni mwa nyota ambao wanasifika kweli kweli kwa ubora ambao alikuwa nao. Lakini ukiachana na mchezaji huyu Chadrack Boka, mchezaji mwingine ambaye Yanga wameweza kuulizia kupata huduma yake ni Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya DR Congo. Mchezaji huyu tunaona za ndani kabisa ni kwamba ameomba kuondoka ndani ya klabu ya soka ya TP Mazembe na Yanga kutokana na Engineer Hersi Said kuonekana akiwa na rais wa TP Mazembe Moses Katumbi aliweza kufanya naye mazungumzo kuweza kufanya swiping deal, yani Yanga watu wamtoe Kennedy Musonda alafu wao wampate Philippe Kinzumbi na kutoa kiasi cha dola 100,000 kama fedha za kuongezea kuweza kumpata Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo tunaona kama deal litakwenda sawa na TP Mazembe wakikubali, basi Philippe Kinzumbi winga mshambuliaji ambaye anasifika zaidi kwa kasi na ni mchezaji mwenye nguvu miguuni atakwenda kutambulishwa Jangwani. Ikumbukwe ni mchezaji wa Kikongo ambaye anapenda kuonekana zaidi, kwa hiyo huenda Jangwani pakawa sehemu yake sahihi kwa mchezaji huyu Philippe Kinzumbi kuweza kuonyesha makali yake akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ukiachana na Philippe Kinzumbi, nyota mwingine ambaye anatajwa kuwaniwa na klabu ya soka ya Yanga ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Chama ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba, lakini ifikapo mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, lakini Simba hawana mpango wa kumuongezea mkataba mchezaji huyu. Kwa hiyo za ndani kabisa usishangae kuona neno thank you katika kikosi cha Simba wakimtakia Chama kila laheri, lakini za ndani ni kwamba mchezaji huyu amefanya mazungumzo tayari na viongozi wa klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo ikitokea akaondoka katika klabu ya soka ya Simba, basi moja kwa moja ataangukia Jangwani, ambapo kule tunakumbuka Engineer Hersi Said alishakwenda hadharani na kusema kwamba Chama ni mchezaji mkubwa ambaye klabu yoyote ile nchini Tanzania ingehitaji kupata huduma yake. Kwa hiyo tunaona Mwamba Lusaka Ni miongoni mwa nyota wanatajwa zaidi na jina ambalo linatajwa zaidi kudondokea pale katika viunga vya wana Jangwani. Kwa hiyo Chama mwenyewe ameweza kwenda hadharani na kusema kwamba ni muda wa wewe kwenda kutafuta changamoto nyingine kama Simba wasipompa kandarasi mpya. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama naye ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao kwa upande mwingine wanatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambao inasemekana tayari wameshakamilisha usajili ni Prince Dube na Shadrack Kiboka, huku mchezaji Philippe Kinzumbi na Clatous Chota Chama wakiwa katika mazungumzo mazuri, lakini Kelvin Kagoma, Kibu Dennis nao pia wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga, kwa usajili huu ambao Yanga wanataka kwenda kuufanya, tumeweza kutajia orodha ya nyota ambao kwa sasa wanatajwa kusajiliwa na klabu hii. Tuambie katika comment section kwa upande wako Yanga mpya unaionaje? Kwa sababu Yanga ya kina Pacome shikamo, hiyo Yanga mpya unaionaje?